Right, mambo vipi kijana ama mtu yote ambaye umekuwa this down na chill na kutusikiliza sisi hapa Planta Media kwa kuweza kusubscribe, lakini vile kugonga kengele ili uwe kwanza kabisa kupata updates zote ambazo zimekuwa tu zikiendelea kuroam around mitaani, hususan kuhusiana na jamii na burudani kinzima. Msanii Mbosso Khan but this time ameonekana kuwa karibu sana na mafanikio. Yaani anazungumzia ile issue ambayo amekuwa akizifanya mziki, amekuwa akianza kumlipa. Yaani kidesign fulani mziki wake umekuwa sasa hivi ukaanza kumlipa zaidi na kuendelea kumfanya Mbosso Khan kuwa mwanamuziki mkubwa sana kutoka hapa Tanzania. By the way, najua watu wengi sana tunafahamu historia ya Mbosso, mziki wake kuanzia alipokuwa anaimba mpaka kuja kubadilika alipotoka ni kundi lile la Moto Band kusimama kama msanii yeye peke yake na kufanya mziki ambao ulikuwa ni tofauti sana hapa Tanzania. Yaani ni mziki ambao wachache sana waliweza kufanya mziki kama huu na wakaweza kufanikiwa. By the way, mziki ambao Mbosso amekuwa akiufanya ni mziki fulani hivi wenye ladha ya pwani pwani. Yaani nazungumzia mziki ambao umefanya kina IT, mziki ambao umefanya kina Kasim Mganga, ama mziki fulani hivi kama wa taarabu ambao yeye amekuwa akiufanya. Ilikuwa inaaminika sana mziki huu ni mziki ambao ni mgumu sana kutoka. Yaani miziki kama hii ni kama ile miziki ambayo amekuwa akiimba kama kina Steven R&B, miziki kama hii imekuwa ni miziki ambayo kuweza kutoka ama kutoboa basi imekuwa ni kazi sana, kwa sababu watu ambao wamekuwa wakifuatilia ngoma kama hizi wamekuwa ni watu wachache. Lakini mimi naweza nikasema mziki wowote kila mtu anaweza kaupenda, lakini ni jinsi tu wewe unavyoweza kuleta katika jamii. So Mbosso Khan aliweza kujibrand na kujua jinsi gani ya kuweza kupita na mziki wake, na ndio maana mpaka leo hii tunamuona amekuwa ni msanii ambaye ni mkubwa sana kutokana tu na mziki huo huo ambaye yeye ameweza kufanya. Tunafahamu kuna issue nzima Interswitch One Africa Music Festival. Hii inakuwaga ni mchanganyiko, yani kama jina lilivyo Interswitch. Hii ni show ambayo inafanyikaga mara nyingi kila mwaka inafanyika. Hapa inaunganisha vichwa vingi sana kutoka Afrika, yani nazungumzia kila kona, Botswana, Rwanda, Burundi, Tanzania, Kenya, Nigeria, inaunganisha wasanii mbalimbali then wanapiga show ya nguvu. Hiyo yote ni kuonesha jinsi gani wanamuziki kutoka Afrika pia wanaweza ka unite na kufanya kitu ambacho kinakuwa ni balaa kinoma noma. Tumeona hii Interswitch One Africa Music Festival imekuwa ikileta wasanii wengi sana karibu, lakini vile ndio imekuwa impact kubwa sana, kuwa na collab nyingi sana baina ya wasanii wetu ndani ya hapa Afrika. Ndio maana tumeona wasanii wengi sana tayari walishawahi kuwa na collab, na yote hii kwa sababu tu ya hii Interswitch ambayo imekuwa ikiwakutanisha. Kwa mfano msanii hakuweza kukutana na msanii fulani, basi kwenye issue nzima kama hii pia anapata nafasi pia na yeye ya kuweza kukutana na msanii huyo. So Mbosso Khan amekuwa introduced maalum kabisa kuonekana pia na yeye kwenye show hii ya Interswitch One Africa Music Festival ambayo itafanyika huko Dubai siku tarehe 15 ya mwezi wa 11 2019. Anazungumzia siku chache tu baada ya Wasafi Festival kuisha, then issue nzima hii ya kwenda Dubai itamhusu Mbosso Khan na watu wengine ambao pia watahusika kwenye show hiyo. Kuna wasanii wengi sana kutoka Tanzania, lakini vile wasanii wengi sana kutoka Afrika ambao pia wamepata nafasi ya kujumuika na show hiyo. Nikija kutoka Tanzania kuna majina kama Nandy, kuna Vanessa Mdee, kuna Harmonize, kuna DiamondPlatnumz, lakini vile sasa hivi ni Mbosso Khan. Kwa hiyo ukiangalia kutoka record label ya WCB yamekuwa ni majina mawili, yaani namzungumzia Mbosso Khan lakini vile na msanii DiamondPlatnumz. Kwa hiyo hii imeendelea kuonesha matunda ya kazi ya muziki ama matunda ya msanii DiamondPlatnumz, kwa kuwa leo wanamuziki wake nao sasa hivi wamekuwa wakipata shows kubwa sana kama hizi, kwa sababu tunaamini show kama hii imekuwa ni show ambayo inahusisha vichwa vingi sana. Kumwona Mbosso ambaye ni msanii anaonekana kama mziki wake ulikuwa haueleweki hivi, lakini by the way anapata time ama anapata muda wa kupanda kwenye stage kubwa kama hii na kukutana na watu mbalimbali ambao muziki wao umekuwa ukikubalika zaidi. Hii ni challenge moja matata sana na inaendelea kumpa msanii huyu proud kubwa sana kuonekana kwamba kile anachokifanya basi kimekuwa kinaonekana kwenye jamii na jamii imekuwa ikipokea muziki ambao msanii huyu amekuwa akiufanya. So huenda inawezekana mziki ni ule ule, lakini watu ambao wamekuwa wakifanya mziki kama huu, nazungumzia kina Kasim Ganga, wameshindwa tu jinsi gani ya kuweza kubrand kazi zao, na ndio maana issue nzima kama hizi zimekuwa zikitokea. Kwa hiyo uhakika kabisa Mbosso Khan aliweza kupost kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwa sababu hizi picha zilikuwa zinasambaa sana kumuonesha msanii huyu Mbosso Khan kwenye show hii, na watu wengi sana hawakuweza kuamini kwa sababu ya ukubwa wa jina la show hii, inazungumzia Interswitch One Africa Music Festival. By the way, kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika all the way from East Africa, Tanzania, akaika TZ, King Khan is coming for you Dubai. It's all about One Africa Music Festival 2019, akaandika @OneAfrica_MusicFestival. So hivyo ndivyo ambavyo Mbosso Khan aliweza kumaliza, lakini baadaye tukaona kuna mtu ambaye alicomment kwenye hii post ambayo Mbosso Khan aliweza kupost, na hii sio mwingine ni shemeji yake, hapa namzungumzia Tanasha Donna, akaandika go Mbosso go, then akamalizia kwa kuweka viemoji vitatu hivi vya moto. Mahusiano ya Mbosso Khan Na mwanadada huyu ambaye sasa hivi ndio baby mama wa Diamond Platnumz, Tanasha Donna, yamekuwa ya ukaribu zaidi. Yaani ikizungumzia baby mama zote ambao Diamond alishawahi kuwa nao, basi huyu ndio amekuwa ni mtu ambaye ni mshikaji mkubwa sana wa Mbosso Khan, kwa sababu tukiangalia Zarina Hassan hakuwahi kuwa na ukaribu mkubwa sana na Mbosso Khan, lakini Tanasha Donna amekuwa karibu mkubwa sana na Mbosso Khan, na inasemekana tu basi hata kwenye EP ya Donatella basi kuna jina ama kuna sauti ya Mbosso Khan inaweza kusikika kwenye baadhi ya ngoma ambazo amezifanya mwanadada huyu Tanasha Donna. So yani imagine kama msanii kama huyu Mbosso Khan ambaye mziki wake umekuwa ni mziki tofauti sana, lakini watu wengi sana hawakuamini ilivyokuja ile collab yake yeye na Ricardo Banks, na watu wengi sana wakaona jinsi gani alivyoweza kuportray mziki wake. Kwa hiyo inaaminika hata katika ngoma ambazo zitakuja hivi karibuni na shemeji yake Tanasha Donna, basi atakuwa amefanya vitu vikali sana kwenye ngoma hizo, na tunaona tayari Tanasha Donna alitusanua kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuonyesha kwamba kweli ana ngoma baadhi na wana Afrika Mashariki, na tayari imeshaonekana kama ngoma hizo mbili ambazo wamekuwa wakishirikiana na wasanii kutoka Tanzania, basi mmoja atakuwa Mbosso na mwingine atakuwa mpenzi wake Diamond Platnumz. Na hivyo ndivyo watu wengi sana wamekuwa wakisubiria Donatella EP ambayo tumeona amekuwa akipromote sana, amekuwa akiongelea sana kwa muda mrefu mpaka sasa hivi ni watu wengi sana ambao wamekuwa wakisubiria issue nzima hii ya Donatella EP. Kwa by the way, hii show ambayo Mbosso Khan ameipata hii itampa umaarufu mkubwa sana, inampa nafasi ya kwenda kushindana na watu wengi sana, kwa sababu ukizingatia hii ndio itakuwa mara yake ya kwanza kusimama kwenye stage na wasanii wengi sana na kuweza kuchuana nao. Na ukiachana tu na show hii, Mbosso Khan pia amekuwa na show ambayo ataifanya yeye na Wizkid. So utaona kabisa Mbosso amekuwa ni msanii mkubwa sana, msanii ambaye anaweza kaekwa yeye na kushindana na msanii mkubwa sana, basi hii ni go ahead kubwa sana ya mwanamuziki ambayo yeye ameweza kuifanya. Lakini vile vile kuna ili tamasha la Wasafi Festival ambao pia limehusisha wasanii mbalimbali kutoka na lebo hiyo ya WCB, na Mbosso Khan pia atapata nafasi ya kuonekana kwenye show hiyo ya Wasafi Festival 2019 siku ya tarehe 9 ya mwezi wa 11 2019. Na kama ilivyo kawaida yake, tunaaminia show yake ya kibabe sana itatokea kwa sababu tayari hii ndio nchi yake, na mara nyingi nyimbo ambazo Mbosso Khan amekuwa akiziimba ni nyimbo fulani hivi ambazo zimekuwa na lugha ya Kiswahili zaidi, na ndio maana watu wengi pia wamekuwa wakivutiwa na ngoma hizo ambazo Mbosso Khan amekuwa akiziimba. And speaking kuhusiana na Wasafi Festival, kuna issue nzima ambayo Diamond Platnumz ametusanua ni kwamba ni mtu mpya kabisa aliyoanza kumdhamini issue nzima ya Wasafi Festival 2019. Hii inaonekana jinsi gani msanii Diamond Platnumz amekuwa na ukaribu mkubwa sana na watu mbalimbali. Hivi karibuni tuliona ushirikiano wake yeye ama Diamond Platnumz kusaini mkataba wa Pari Match. Huu ni mkataba wa michezo ambao Diamond Platnumz alikuwa ameusaini, na tukaona hawa ndio walikuwa watu wa karibu sana na Diamond Platnumz kwa kipindi hiki. Kwa hiyo so far nao pia wameweza kujiunga rasmi kabisa kuweza kuipromote ama kuisupport issue nzima ya Wasafi Festival 2019. Kwa hiyo ukiangalia issue nzima ni kwamba 2019 siku ya tarehe 9 ya mwezi wa 11 basi Dar es Salaam hapata shikika kabisa, kwa sababu issue nzima patawaka moto kutokana tu na support kubwa ambayo Diamond Platnumz amekuwa akipewa na watu mbalimbali. Lakini vile vile kama alivyoelezea Diamond Platnumz kuhusiana na Wasafi Festival, alisema siku ya tarehe 9 basi kutakuwa na issue nzima hizi za muziki, lakini vile vile michezo mbalimbali, na alisema festival hiyo itaanza siku ya saa 1 asubuhi then na kumalizika saa 6 usiku siku hiyo ya tarehe 9. Yaani amesema kwamba hii ndio itakuwa ni show ya kwanza kabisa kuanza asubuhi na kumalizika usiku. Yaani kutakuwa na issue nzima za michezo na mambo mengine kama hayo. So kwa upande mwingine alisema kuna vitu vile ambavyo vitakuwa vinafanyika. Yaani kutakuwa na michezo upande wa Bongo Flava, lakini vile vile kutakuwa na michezo upande wa Wasafi Media. Kwa hiyo so far upande wa Bongo Flava Antonio Newgas ndio atakuwa anasimamia issue nzima kama hizo, then upande wa Wasafi Media basi tutamuona msemaji wa Simba ambaye anamzungumzia Haji Manara ndio mtu ambaye ataweza kusimamia show hiyo. Kwa ukiangalia hii ni issue ambayo haitaki kabisa kukosa, kwa sababu imekuwa ina motisha nyingi sana kuonesha kabisa Wasafi Festival 2019 itaenda kuwa lit zaidi, na baada hapo basi wasanii hawa pia watakiamsha kwenda kukinukisha Dubai. Na hivi ndivyo tunasema mziki wetu umeendelea kuwa mkubwa zaidi, lakini vile vile Tanzania yetu imeendelea kupepea zaidi kwa sababu tu ya mziki ambao wasanii wetu hapa ndani wamekuwa wakifanya. Cha msingi zaidi ni kusupport wanamuziki wetu, kuendelea kuwafanya wanamuziki wetu waendelee kuwa number 1 katika kila kitu ambacho wao wamekuwa wakikifanya. Na coming nzuri zaidi ya msanii huyu Mbosso Khan imekuwa ni kitu ambacho kinaendelea kuonesha jinsi gani mashabiki wamekuwa na love ya kutosha kabisa kupitia msanii huyu Mbosso Khan, na hata vile vile watu wamekuwa wakiona juhudi zake ambazo amekuwa akizifanya. Ndio maana pia tumeona amepata shows nyingi sana ambazo yeye amekuwa akizifanya. Ukiangalia ndani ya mwaka 2019, ama naweza nikasema moja ya wasanii ambao wamekuwa na shows nyingi Sana kwa mwaka, basi jina la Mbosso Khan pia lazima liweze kuonekana. Hii yote inawezekana kwa sababu ya brand yake ya muziki ambayo imekuwa ikimsimamia ama kutokana tu na juhudi zake ambazo yeye msanii amekuwa akizifanya, na hii inaendelea kuonyesha kwamba kazi zake na juhudi zake zitaendelea kumfanya msanii huyu kuendelea kuchuana vikali na watu mbalimbali, na ndio maana hata mwaka huu tulimuona Mbosso Khan aliingia kwenye kinyang'anyiro cha Best Male Artist kutoka hapa Tanzania akiwa anachuana na Diamond Platnumz, kina Alikiba. Hawa ni wasanii wakubwa sana ambao wamefanya vizuri kwenye muziki, lakini bado na yeye pia akapata nafasi ya kuwa katikati yao. Kwa hiyo umeona kabisa Mbosso amekuwa ni kijana wetu ambaye anafanya vizuri sana kwenye muziki, lakini vile vile juhudi zake zimeendelea kuonekana na watu pia wameendelea kumsupport zaidi, na cha msingi pia ni kuendelea kumsupport katika ila issue ambayo yeye amekuwa akifanya. Lakini vile vile endelea kusupport Planta Media kwa kusubscribe kupitia YouTube channel yako, lakini vile vile kugonga kengele ili uwe kwanza kabisa kupata updates zote ambazo zitakuwa zinaruka hewani ndani na nje ya Tanzania.